Asante kwa kuichagua God Rock Media na kusihi subscribe, lakini pia usiache kuweka on notification ili tuweze kubaki pamoja. Asante. Tarehe 3 ya mwezi wa 7 mwaka 2022 ni mashambulizi ambayo yaliweza kufanyika hasa katika mji wa Lysychansk pamoja na mkoa wake ambao unaitwa Luhansk, na kuweza kufanya mashambulizi ambayo yanajenga taharuki kubwa sana hasa kwa wakazi wa mazingira hayo na kulilazimisha jeshi la Ukraine kuweza kuhama katika maeneo hayo ambayo yalikuwa ni makazi yake kwa muda mrefu, ambayo yalikuwa ni njia ya kuweza kupambana na jeshi la Urusi ili liweze kukata tamaa na kuweza kuondoka katika maeneo hayo. Hivyo kwa kile ambacho kinaitwa shambulizi sasa ambalo liliweza kutekelezwa siku hiyo ya tarehe 3 ya mwezi wa 7 mwaka 2022, bado jeshi la Urusi sasa linapambana na jeshi la Ukraine nje ya maeneo hayo ya Lysychansk pamoja na Luhansk, ambapo mpaka sasa hivi kuna mkoa mwingine ambao umeweza kuathirika, yaani mji wa Sloviansk ambao wenyewe umepata changamoto ya kuweza kupotelewa na watu wa takriban 20 ambao waliweza kupoteza maisha yao katika shambulizi ambalo lilikuwa likiendelea nje ya miji hiyo miwili ambayo nimeshakwisha kuitaja, lakini pia kutokana kile ambacho kinaitwa majibizano ya kimashambulizi kati ya jeshi la Russia pamoja na jeshi la Ukraine. Na hiki kilithibitishwa na Rais Volodymyr Zelensky ambaye alizungumza na vyombo vya habari vingi sana, kwa sababu kati ya yote ambayo ameweza kuzungumzwa aliweza kunukuliwa na chombo cha habari ambacho kinaitwa Al Jazeera. Mimi naitwa Laban Jafet Mkanda. Asante kwa kuichagua God Rock Media. Bye bye, mpaka wakati mwingine, kwa heri.